Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na ni kwa muda hatujakuwa pamoja, lakini ni kwa sababu za hapa na pale. Ilikuwa nimesafiri kidogo, kaenda kule mashinani, nikirejea nikapatwa na msiba kwa wakwe, kapoteza shemeji yangu mmoja. Ngaje hamna tatizo, Mungu amekuwa mwema, ametia nguvu, basi nimerejea. Na hivyo basi karibu tena zaidi tuingie katika himizo letu hii leo. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na vile vile pia waweza nipata hapa kwenye mtandao wa YouTube. Kama huja subscribe, please make a date with us, subscribe. Niko likizo, kwa hivyo basi ili ninapo upload chochote usiachwe nyuma, tuenende kwa pamoja. Kwa hivyo subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako, na Mungu akutende wema. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, karibu tuenende pale ambapo basi niruhusu kwa kiduchu tu tuweze kusoma andiko pale. Kwa kiduchu tusome andiko alafu tuendelee kwa pamoja. Mimi ni VMM, kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell ambayo iko hapo juu, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na kadhalika, na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tu kwa kiduchu tuweze kusoma kitabu cha Samueli wa pili. Tusome kwa Kiingereza, 2 Samuel chapter 23 verses, wacha tusome 9, 8 and 9, verse 8 and 9. Naam, 2 Samuel tutapata kuendeleza zaidi, lakini ruhusu tufikie tu pale. 2 Samuel chapter 23 verses 8 and verse 9. Maandiko yanasemaje tunapozidi pale kwa pamoja? Naam, fungua pamoja nami pale. Biblia inasema hivi: These are the names of David's mightiest warriors. The first was Jashobeam, the Hachmonite, who was leader of the three mightiest warriors among David's men. He once used his spear to kill 800 men warriors in a single battle. Naam, mstari wa 9, sikiza kwa makini pia. Naam, next in rank among the three was Eleazar, son of Dodai, a descendant of Ahoah. Once Eleazar and David stood together against the Philistines when the entire Israel army had fled. Naam, utapata kuendelea pale. Niruhusu nisiendelee pale, itaendeleza wakati mwingine. Na naposoma pale, kwako wewe ambaye unanitizama pale, nikawa na tafakari tu. Unajua kwa nini Biblia hapa inarifaa, inaongea kuhusu, ukiangalia mstari wa 8 pale, anasema David's mightiest warriors. Alafu anasema the first one was Jashobeam a Hachmonite. Yaelezea kwa mfano, iseme wa kwanza ni Victor mtoto wa Mandala, ambaye basi ni wa kabila la, natumia tu mfano, kabila la Mkamba ama Mluya ama Mkale, Mkikuyu, whichever. Kwa hivyo Biblia inarifaa kwa mtu mpaka kwa mtoto wa nani, alafu inasema pia ni wa kabila lipi, ni wa kutoka wapi. Nikawa najiuliza, mbona Biblia inarifaa kwa hayo yote? Mbona ifuatilie kwamba huyu alikuwa ni mtu wa aina gani, amfanya hivi na hivi na hivi. Na si hayo tu, ukisoma hiyo Biblia pale mbele yaongezea kwa kuongeza mpaka CV. Naam, niruhusu nisome hapo kidogo tu. Biblia inasema hivi kwamba the mightiest warrior among David's men, he once used his spear to kill 800 enemy warriors in a single battle. Aliua maadui ambao ni jeshi la maadui 800 kwa vita mara moja, kwa mara moja tu, vita ambayo walipigana once. Kwa hivyo Biblia record, unajua kuna watu ambao wameua watu wengi, lakini wameua si kwa vita mara moja, ni kwa vita mara kadhaa, lakini hii inarifaa kwa vita just once, one time. One time tu akaua pap watu 800, maadui, majeshi maadui. Kwa hiyo basi, naam, ukisoma wa pili mstari wa 9, niruhusu tufike tu mstari wa 9 pale. Biblia inaongea kuhusu Eleazar. Nikasema kwamba Eleazar pia inasema a descendant of inaonyesha wa nyumba fulani. Usishasikia mtu anasema huyu ni wa nyumba hii, huyu ni wa nyumba hii. Yes, hata Biblia recognize hiyo.
Wa nyumba fulani, alafu inasema once Eleazar and David stood together against the Philistines. Biblia inarifaa kwamba Eleazar kuna kipindi fulani alisimama pamoja na Daudi walipokuwa wanakabiliana na Wafilisti, when the entire Israel army had fled. Yani CV ya Eleazar yasema hivi kwamba Eleazar kuna kipindi alisimama pamoja na Daudi. Daudi ambaye alikuwa mfalme, Daudi ambaye alikuwa Mungu amemchagua akamweka pale. Biblia inasema kwamba alisimama na Daudi wakati Waisraeli wengine wote walikuwa wamemtoroka, walikuwa wamekataa Daudi, walikuwa wamemwacha, wamemtenga, akabaki peke yake. Eleazar alisimama pamoja naye. Mungu anatambua hiyo. Kwa maandiko inatambuliwa kwamba wakati wengine wote waliacha Daudi, Eleazar alisimama pamoja naye. Kumbe wakati unapofika mahali, mpendwa msikilizaji, unapofanya lolote linatambulika na Mungu. Kuna vitu tunafanya vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba Mungu havitambui, Mungu haoni, Mungu ni kana kwamba amekusahau. Nahisi kujuza wakati kwamba Mungu hajakusahau. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Na hivyo basi every detail ambayo inahusika ndani mwake, CV yako Mungu anaijua. Ole wako ambayo una CV mbaya, kwamba hata hiyo CV yako mbaya Mungu anaikumbuka, Mungu anaijua. Eleazar alisimama tu na Daudi. Na wacha nitumie mfano sasa ndio upate kunielewa vizuri. Labda kuna kipindi, nitumie mfano ambao tuko karibu nao, COVID-19 ilipotokea. Kukawa kuna kipindi ambapo watu walifika mahali ikaonekana kwamba wametenga wachungaji, wachungaji wamebaki kanisani peke yao kurekod ma sermons wakitumana kwa mtandao, tuna watch, wengine tukakataa kutoa sadaka, wengine tukatulishiwa, ndio, wengine ilikuwa ni ukweli hatuna cha kutoa, lakini kuna wengine walikataa tu, wakasema cha tu save, wakaacha wachungaji wajipange, wakasema si waliitwa na Mungu, basi wamwambie Mungu awatetee na kadhalika. Kwa hivyo tukawalenga wale ambao tulikuwa na support watumishi wa Mungu, tukaacha kuwa support. No, because hatuna, tuliacha, wengine wetu tuliacha tu. Naam, napoangalia kumbe wakati huo kuna yule naye alisema wakati kama huu mchungaji wangu anakula nini? Wakati kama huu yule kiongozi anakula, anakaa aje? Kwa hivyo wakaamua kusimama pamoja naye. Licha kwamba ulikuwa unatuma kwa simu yake, licha kwamba ulikuwa unatuma na hakuna mwenye anakuona, huku unaenda unasema pale mbele unatoa hela ili basi uambiwe asante, ili basi uambiwe uombewe. Ulikuwa unatoa peke yako ukiwa kwako nyumbani. Ulikuwa una sacrifice. Licha kwamba ulikuwa unafanya hivyo, wakati wengine wote walitenga, waliacha, na ukazidi kusema pamoja na mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa anaona hiyo CV yote, Mungu anayo. Wakati watu walisema vibaya kuhusu mchungaji, wakaongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu, wakasema pastors wote ni wakora, oh, hii ni kazi wameenda ni kutafuta pesa na kadhalika. Walipoongea ukabaki kusimama na watumishi wa Mungu. Hiyo CV bado Mungu aliona. Naam, niruhusu nikuje karibu. Wakati ulipofika mahali wewe ni mko watoto kadhaa katika familia, wakafika mahali wakatenga mzazi, labda wakatenga baba, wakatenga mama, ukabaki kusimama na mzazi wako. Mungu aliona. CV yako Mungu anaijua. Yaani ulipofika mahali watu wakaanza kuongea vibaya kuhusu mdosi wako, mdosi wenu, mmekaa kwa kampuni unaongea vibaya kuhusu mdosi, ukabaki kusema licha kwamba ndivyo, lakini yeye ndio mdosi wetu. Inaweza kuwa ni udhaifu nao, lakini yeye ni mdosi wetu. Ukamtetea, ukasimama pamoja naye. It was not in vain. Mungu alikuwa anaona CV yako. Wa kwanza tumeongea kuhusu yule ambaye aliua maadui 800 at a single fight. Hiyo CV iko kwenye Biblia. Ukiendelea kuna CV nyingi, nimegusia tu hizo mbili. Eleazar pia Biblia inaongea kuhusu alisimama na mtumishi Daudi wakati wengine wote walimtenga. Mpendwa, popote pale ulipo, na hisi kujuza asubuhi ya leo, Mungu anajua CV yako. Mungu anakuelewa. Zile sacrifices umefanya, Mungu anajua. Usikate tamaa. He has a good plan for you. Katika kila jambo endelea kutenda wema. Nikasema ole wako unayetenda maovu, maana pia hayo maovu Mungu anajua, na chochote mtu apandacho ndicho atakachokuvuna. Usije ukapanda mabaya, maana utayavuna yakiwa amejaziliwa, amesindiliwa itakuwa vibaya sana. Ole wako, tenda wema, usikate tamaa katika kutenda wema. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nikukumbushe tu kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu make sure umeweka comment yako pale, sema amen kama niwe nazungumzia na kadhalika. Kwa hivyo basi make sure number one, subscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click thumbs up, inamaanisha like, Copy the link and share, weka comment yako pale na tuzidi kusemezana zaidi. Wakati tuna subscribe, wakati tunaposemezana kwa lolote, basi tukiupload chochote hutabaki nyuma. Na nikumbushe kwamba iwapo una jambo la kusemezana nami, my mobile number ni 0722 24 39 49. Nirudie tena, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na katika yote usikate tamaa. God has a good plan for you, na anajua kila kitu unachokifanya. Wewe ambaye ni usher, unaenda unapanguza kanisa, unafagia, unahakikisha kwamba ni kusafi, is not in vain. Wewe ambao umetoa kwa ajili ya kujenga kanisa wakati wengine wote walilenga ama hawana kitu na kadhalika, ukasupport huduma, it is not in vain. Wewe ambaye unafika usiku unaombea watumishi wa Mungu, unaombea taifa, unaombea kila ambacho unaombea, alafu naona hakuna naye kuona, it is not in vain. God has a good plan for you na ana